Kabudi, tabidi tuwe tuna dakika 10, alafu AG na waziri mtagawana dakika 15 15. Mheshimiwa Profesa Kabudi, karibu tafadhali.
Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu ambaye ameturuzuku uhai na kutujalia afya njema katika kipindi hiki. Nipende kuchukua fursa hii, Mheshimiwa Spika, kukushukuru ili kuwaambia Watanzania mimi ni mzima mpaka sasa kwa neema ya Mungu na sijafungiwa mahali popote kwa sababu ya COVID-19 kama ambavyo baadhi ya mitandao ya watu. Mmeniona dhahiri nipo, muendelee kuniombea hilo liniepuke, na wale waliodhani sipo basi wameniona mzima, sijafichwa. Baada ya hapo, Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii pia kumpongeza sana sana Mheshimiwa Dr. Mahiga kwa hotuba nzuri toa na ambayo, Mheshimiwa Spika, nataka kuanza kwa kusema kwamba naunga mkono hoja. Mheshimiwa Spika, sisi tunaomfahamu Dr. Mahiga akiwa mwalimu, sisi tukiwa wanafunzi wa shule ya sekondari, tungeshangaa sana kama asingefanya vizuri kama alivyofanya. Mheshimiwa Mwakyembe aliweka msingi, sisi wengine tukawa wajenzi, na mzee Mahiga amefanya finishing ya nyumba hiyo vizuri kabisa kama tunavyomfahamu. Na ndivyo nilivyowaambia wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria siku na mkabidhi ofisi kwamba mmepata bahati sasa ya kupata waziri atakayeitengeneza hii nyumba ipendeze. Kwa hiyo nimshukuru Mwakyembe kwa msingi mzuri alioweka. Sisi wengine tutabeba lawama, lakini nimshukuru kabisa mwalimu wangu Mahiga kwa dhati kwa kazi nzuri aliyofanya. Lakini Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii pia kuwapongeza wafanyakazi wote wa mahakama, wafanyakazi wote wa Wizara ya Sheria. Mimi na Mwakyembe tunao bahati isiyokuwa ya kawaida ambayo walimu wote huifurahia. Chief Justice Ibrahim Juma, mimi ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha first year criminal law, second year land law. Mwanasheria mkuu wa serikali Kilangi, nimepata heshima ya kumfundisha jurisprudence, kumfundisha human rights law. Solicitor General Clement Mashamba, nimepata heshima ya kumfundisha jurisprudence. Lakini sitaki kumtaja Dr. Kalemani, sitaki kumtaja Umi na sitaki kumtaja Ndumbaro. Hakuna fahari kubwa kama hiyo. Na mimi na Mwakyembe tulipata bahati rare kabisa, Faculty of Law. Sisi ndio walimu tuliofundisha masomo mengi kuliko masomo yote yale. Profesa Mchome, mwanafunzi wangu wa land law second year, na mwaka huu mimi nafundisha land law, Mwakyembe anafundisha administrative law, na ndio mwaka naoa. Kwa hiyo harusi yangu na Amina, wanafunzi wa second year ni pamoja na Mchome, walishona sare, lakini bado palikuwa na supplementary mbili. Palikuwa na supplementary mbili. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao bado wameendelea kuniheshimu mimi na Mwakyembe, na tunawashukuru wale wote ambao wamebeza tulivyowatengeneza mpaka wakafika, kwa sababu wote hao Mwenyezi Mungu ameweka duniani ili mambo yawe mazuri. Mheshimiwa Spika, tumekuwa kwenye mkutano mwaka huu wa haki za binadamu kule Geneva ulioanza tarehe 24 Februari mpaka tarehe 20 Machi, na nilipata heshima ya kwenda kuiwakilisha nchi yetu kule. Baada ya kuwaeleza hatua kubwa tulizozifanya na jambo kubwa ambalo tumefanikiwa kubadilisha upepo katika Human Rights Council. Miaka yote mijadala mikubwa imekuwa kwenye haki ya siasa, civil and political rights, lakini walisahau haki za kijamii, haki za kiuchumi, haki za utamaduni. Bahati mbaya, Olenasha unisamehe. Pia Olenasha ni mwalimu wangu, mwanafunzi wangu wa jurisprudence. Nilikuwa nimemsahau Olenasha kwamba naye nilimfundisha jurisprudence na environmental law. Nilisahau kumtaja Olenasha. Kwa hiyo ni bahati very rare, kwamba una wanafunzi hawa wote ndani ya baraza la mawaziri. Lakini pia ni bahati very rare kwa Mzee Mahiga ana wanafunzi wake wa shule ya sekondari ndani ya baraza la mawaziri.
Na naibu spika je?
Naibu Spika yeye nilipata bahati sio tu ya kumfundisha darasani, lakini kumsimamia masters. Lakini miongoni mwa watu ambao nina fahari nao kubwa ni Tulia Ackson Mwansasu, ambaye nataka nitamke nilihakikisha anakwenda kufanya PhD Cape Town, na lengo langu ilikuwa Tulia awe ndio the first female dean of Faculty of Law, lakini kumbe Mungu alimpangia makubwa. Mimi nilimwazimia awe my first dean, female dean, kumbe Mungu alijua atakuwa naibu spika. Kwa kama kuna mtu nina fahari naye kubwa ni Tulia Ackson Mwansasu. She is a product of my hands and I'm very proud of her. Na she hasn't let me down.
Endelea Mheshimiwa Waziri, wanakulia dakika zako.
Mheshimiwa Spika, tumefanya mambo makubwa ambayo dunia yote sasa inakubali katika kusimamia haki ya elimu. Unajua wenzetu wanaona elimu ni huduma, sisi elimu ni haki, na tumeifanya ndani ya kipindi hiki. Elimu bila malipo shule ya msingi, elimu bila malipo shule ya sekondari. Na wafaidika wakubwa wa elimu bila malipo ni watoto kutoka kwenye familia maskini na familia za kawaida. Hiyo nayo ni haki ya binadamu na tumescore A. Tumefanya juhudi kubwa sana kwenye haki ya afya. Idadi ya vituo vya afya, idadi ya zahanati, idadi ya hospitali, fedha inayotolewa kwa ajili ya dawa na vifaa vya tiba haijawahi kutokea. Hiyo nayo ni haki ya binadamu ambayo tumefanikiwa. Haki ya kupata maji safi na salama, hiyo nayo tumepiga hatua kubwa. Kwa hiyo ningewaomba Watanzania tunapojadili haki za binadamu tusisahau kuona maendeleo makubwa ambayo yamefanywa na Tanzania ndani ya miaka hii minne katika hizi haki msingi za msingi kabisa kwa watu wetu. Kwa niliona Mheshimiwa Spika, hilo nilieleze ili liwe bayana kwa kila mmoja wetu. La pili, Mheshimiwa Spika, Tanzania imesaini na kuridhia mikataba mingi sana, na iko mikataba ambayo Tanzania haijasaini wala kuridhia, na haijafanya hivyo kwa sababu ya kuvunja haki za binadamu, ni kwa sababu inazo sababu za msingi za kufanya hivyo. Kwa mfano, yamezungumzwa sana kuhusu huu mkataba wa haki za mkataba wa mambo ya uchaguzi demokrasia, yani African Charter on Democracy, Elections and Governance. Nchi ambazo hazijasaini wala kuridhia mkataba huu ni pamoja na Botswana, na huwezi kuiweka Botswana katika ligi ya nchi ambazo zinatiliwa alama ya kuuliza. Cape Verde, Kenya, Mauritius, Senegal, Tunisia na Uganda. Na nataja Uganda kwa sababu imetolewa mfano kwa ni nchi humu ndani ya bunge hili, lakini zote hizi hazijasaini wala kuridhia mkataba huu. Na moja ya sababu za Tanzania bado kusita kusaini mkataba huu, Mheshimiwa Spika, kwa sababu unazo changamoto mbalimbali ambazo zilijidhihirisha hata wakati wa negotiation. Tafsiri ya democracy, tafsiri ya democracy mpaka sasa hatujafika kuafikiana sisi kama bara la Afrika na ulimwengu, democracy ina constitute vipi na vipi na vipi. Ziko nchi ambazo zina term limit ya marais wao na kuna nchi ambazo hazina term limit. Lakini ukisoma ibara ya 3 na ibara ya 23 ya mkataba huo, kuna kitu kinaitwa unconstitutional change of government, na mpaka sasa hatujaafikiana ni nini inacho constitute unconstitutional change of government. Sasa hamuwezi kuingia mkasaini mkataba ambao una dhana ambazo bado hamjakubaliana nyote ni nini ingredients za dhana hiyo.
Hiyo ndio moja ya sababu ambayo ilifanya Tanzania isisaini, imeifanya Botswana isisaini, imeifanya Kenya isisaini na nchi nyingine, kwa sababu bado hatujakubaliana what constitutes unconstitutional change.
Malizia Mheshimiwa Waziri, naona dakika zimeisha.
La mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, kwenye hilo ni kwamba ibara ya 23 pia ina matatizo.
Ndio, la mwisho tafadhali.
Kwa hiyo nilitaka nieleze kwamba Tanzania haijasita kufanya hivyo eti kwa sababu ya kuogopa uchaguzi. Hapana, mkataba wenyewe una kasoro. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga tena mkono hoja.